Imekuwa ni siku ndefu kidogo kwenye kiwanda cha burudani bana. Naweza nikasema Harmonize siku ya leo amemake headline sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania na hata East Africa. Hii ni mara baada ya zile picha pamoja na videos ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa na mwanamke ambaye anatajwa kuwa ni mpenzi wake. Mwanamke huyo anajulikana kwa jina la Feza Kessy. Kwa hiyo kusambaa kwa hizo picha pamoja na videos tena zikiwaonyesha akiwa katika mahaba makubwa, zimetajwa kwamba huenda mwanamke huyo ndio mrithi wa Kajala. Tunafahamu kabisa Harmonize pamoja na Kajala wameshaachana na imekuwa muda kila mtu yuko kimya anaendelea na michongo yake, lakini Harmonize siku ya leo akaonekana akiwa na mwanamke huyo bana, ambapo ameziposti yeye mwenyewe hizo picha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hata ukipitia kwenye peji ya mwanamke huyo Feza Kessy utakutana na posti hizo bana, zikiwaonyesha akiwa wawili katika mahaba makubwa sana. Na nimekuletea story hii nilikujuza kabisa kwamba Harmonize alishatangaza ujio wa ngoma mbili ambazo angeziachia leo, na kweli imekuwa hivyo. Jioni hii Harmonize ameachia video ya ngoma ambayo inaitwa Wote, moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya tatu ambayo inaitwa Made for Us. Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo video ambayo ameiachia leo, na humo ndani sasa binti huyu ambaye ametajwa kuwa mpenzi wa Harmonize mpya anajulikana kama Feza Kessy, ametumika kama video vixen, yani ngoma mwanzo mwisho yuko yeye na Harmonize, na ni moja kati ya video ya kitofauti sana na ni kali sana kwa upande wa mahadhi ya entertainment wametisha sana kiukweli. Sasa video hii ukitazama vizuri na kwa umakini unaweza ukaona Harmonize amejaribu kupresent yale ambayo yalikuwa yakitokea kati yake yeye na Kajala kipindi hicho akiwa katika penzi zito sana. Yaani vile vitu ambavyo vinaonekana kwenye video nzima mwanzo mwisho ni yale maisha ambayo walikuwa wakiishi yeye na Kajala. Umeona momenti mbalimbali ambazo huenda wasije kuzisahau wote, yani Kajala pamoja na Harmonize kitambo kidogo akiwa kwenye mahusiano, yani penzi lao likiwa bado la moto sana enzi hizo. Umeona? Achana tu na video, ngoma pia ukisikiliza vizuri kabisa utagundua amejaribu pia kuzungumza yale ambayo yalikuwa yakitokea kwenye maisha yake yeye na Kajala kipindi hicho na nini, amemkabidhi moyo lakini moyo sijui kaufanya nini. Kwa hiyo vitu vingi, sikiliza ngoma vizuri pamoja na video itazame, utagundua hiki ninachokuambia hapa ni kweli. Harmonize kajaribu kupresent moment ambazo waliishi yeye na Kajala, mambo mengi wakiwa nyumbani, wakitoka na nini. Kwa hiyo vitu kibao vipo kwenye video hiyo na ni bonge moja la video navyokuambia hivi, kajaribu kuicheki. Sisi hatutakuwekea video hiyo kwa sababu ya masuala ya copyright, lakini tutakuwekea baadhi ya picha ambazo unazitazama hapa, na baada ya hapa unaweza ukatoka na kwenda kuitazama video hiyo ya Harmonize ambayo inaitwa Wote. Imetoka jioni hii na inakimbia kweli kweli. Nimejaribu kuitazama sasa hivi, ilikuwa na zaidi ya views 41,000 ndani ya dakika 39. Unaweza kuona speed ambayo iko nayo, haijafikisha hata lisali moja, lakini ina zaidi ya views 41,000. Bana, sio mchongo. Feza Kessy katisha sana huko ndani, lakini pia Harmonize bila kumsahau director ambaye amehusika katika kushuti video hiyo. Big shout sana kwa wahusika wote ambao wametisha humo ndani. Bana, hii hapa hivi ni entertainment, mimi ni Brands TZ, mpaka wakati mwingine.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.